Msikize Kennedy Mureithi ambaye yuko katika jengo hilo la Treasury. Kennedy, tunaarifiwa kwamba upo standby kabisa na ni wazi kwamba macho yote yanaelekezwa katika jengo hilo. Je, Waziri Rotich yuko hapo na nini kinaendelea? Unaona nini?
Naam, Salim, kama ulivyosema ni kwamba taarifa hizi huenda zimewastua wengi, na dakika chache tu kabla ya sisi kufika hapa tunaarifiwa kwamba na baadhi ya watu ambao walikuwa hapa, kuna gari tatu zile kubwa kubwa zinakaa kama za waheshimiwa ambazo zimetoka, na baadhi ya watu ambao wameziona gari hizo wanatuarifu kwamba huenda zikawa gari za Henry Rotich, na gari hizi zimetoka tu muda mchache baada ya taarifa hiyo ya mkurugenzi wa mashtaka, na tunaarifiwa kwamba baadhi ya watu ambao wameona ni kwamba gari hizo zimetoka kwa haraka sana katika jengo hili la Treasury na hazina ya kitaifa, na huenda zikawa ni zile za waziri wa masuala ya fedha ama hazina ya kitaifa Henry Rotich, na ni swala ambalo tu limetoka kusemwa kwa sasa hivi na mkurugenzi wa mashtaka, ambapo amesema kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wanasakwa kuhusiana na utoaji wa zabuni ya ujenzi wa mabwawa haya ya Arror na Kimwarer, na iwapo ni ukweli kuwa amejiondoa katika majengo haya ya Treasury kwa muda mchache uliopita, basi huenda makachero wanamtafuta pale ambapo alipokuwa ameenda, na pale pale ambapo mkurugenzi wa mashtaka DPP Hajji alikuwa akimalizia, amesema huenda labda makachero wamo katika maeneo tofauti tofauti ambao wakubwa hao ambao wametajwa wamo, na iwapo wameondoka sasa hivi, basi tunajaribu kutafuta taarifa kuwa ni wapi ambapo wameenda, na iwapo ameondoka katika jengo hili basi ameenda wapi, labda amejisalimisha katika vituo vya polisi, hatujui, lakini ni swali tu ambalo tu sisi wenyewe tunapata kujiuliza. Utakumbuka kwamba pia Salim na baadhi ya watu ambao uko nao hapo studioni ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta alisema iwapo kuna waziri wake yoyote ambaye atafikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka, basi hana budi ila kuondoka katika wadhifa wake. Iwapo atashikwa hii leo na kufikishwa mahakamani hapo kesho asubuhi, basi huenda akapoteza kazi yake, na sio yeye tu peke yake, pia katibu katika wizara hii Kamau Thugge pia utakumbuka pia anatafutwa na hatujaweza kubaini iwapo yu katika majengo haya ya Treasury kwa sasa hivi ama labda hajafika kazini hii hapa hivi leo. Kwa hivyo ni masuala tu ambayo sisi wenyewe tunapata kujiuliza, na pindi ambapo DPP Hajji alimaliza usemi wake ama taarifa yake, sisi wenyewe tulipata kukimbia hapa ili tupate kuona iwapo kuna masuala kama hayo. Lakini tu kama nilivyokudokezea ni kwamba dakika 2 au 3 kabla ya sisi kufika hapa, kuna magari matatu ambayo yameonekana yakiondoka kwa mwendo wa kasi zaidi, lakini hatujaweza kubaini iwapo ni magari yake. Kuna wale ambao wanatujuza kwa wale ambao wanajua magari yake wanasema kuwa ni magari yake Henry Rotich, na ni swala ambalo tunaweza kufuatilia. Na kuna wale ambao pia wanatuarifu kuwa huenda ameenda katika makao makuu ya upelelezi kule Kiambu Road na pale DCI, na hatujaweza kubaini, lakini huenda tutaenda pale na kujua iwapo kuna ukweli wowote wa masuala kama haya. Utakumbuka swala hili zima la uchunguzi wa mabwawa haya ya Arror na Kimwarer yamekuwa nguzo kwa wanasiasa, baadhi ya wanasiasa kutoka eneo la mlima la bonde la Ufa wakimtaka DCI ama Kinoti na baadhi ya vyanzo hivi vya upelelezi visipate kuangalia swala hili la iwapo pesa zilipotea au zikupotea. Nakumbuka kuna wanasiasa ambao walikuwa katika mikutano tofauti tofauti na walikuwa wakimtaka Bwana Kinoti asiangazie swala hili, wakimtaka wakisema kwamba kazi yake ni vitu vidogo vidogo kama wale watu ambao wanaiba huku katika mijini. Na swala hili utaona kuwa kama leo, kama alivyodokeza mkurugenzi wa mashtaka ni kwamba mwenda pole ndiye mla nyama, sema mwenda pole ndiyo mla nyama. Amekuwa akifanya uchunguzi wake. Kuna taarifa ambazo tumekuwa tukipata katika vyumba vyetu vya habari ambapo wameenda katika nchi za Italy, wameenda katika taifa zingine hapa barani Afrika ili tu wakitaka kujua chanzo ama pesa hizi zilienda kivipi. Kati ya wale watu ambao wote wametajwa ni watu ambao wamehusika kwa karibu sana na swala hili la utoaji zabuni au kivingine katika mabwawa haya ya Arror na Kimwarer. Utaona katika hazina ya kitaifa ametoa onyo ama ametoa agizo la kukamatwa kwa waziri Na katibu wake. Ukienda katika kampuni ile ambayo ilikuwa imepatiwa zabuni hii ya CMC Di Ravenna, pia ametoa agizo la kukamatwa kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wanahusika katika kampuni hiyo. Pia katika KM, ile Kerio Valley Development pia ametaja kuwa Kimosop pia anastahili kufunguliwa mashtaka. Iwapo hawa wote watapata kufikishwa mahakamani hapo kesho, basi watafunguliwa mashtaka na yote ambaye atapatikana na shtaka la kujibu basi atapata kufungwa. Ni swala ambalo ama ni mchakato tu ambao kwa sasa hivi unaanza, kwani DPP Haji amesema ana ushahidi, ako na ushahidi wa kutosha kuwafungulia mashtaka. Je, iwapo ushahidi huu utafikishwa mahakamani, tunatarajia kuona akiwa waziri wa kwanza kufungwa akiwa ofisini? Ni maswali tu ambayo tunapata kujiuliza kwa sasa hivi, Salim, na ni maswala ambayo sisi wenyewe tunafuatilia siku mzima ili tupate kuwajuza Wakenya. Kwa sasa hivi tutaondoka na kuenda moja kwa moja katika makao makuu ya DCI pale ambapo tunaarifiwa kwamba huenda Rotich amejiondoa hapa na kujipeleka pale moja kwa moja ili kutoa taarifa zaidi kuhusu swala hili, kwani tunatarajia kwamba DCI Kinoti hana kazi nyingine hii leo ila kuwakamata hao wote ambao wametajwa kuhusiana na sakata hii ya mabwawa ya Arror na Kimwarer. Salim.